Ofisi ya usajili wa paspoti iliyoko mjini Garissa imekumbwa na tatizo la kuendeleza shughuli kwa muda sasa. Afisa mkuu wa paspoti mjini humo Julius Kobia amewataka wakazi kufuata kanuni na utaratibu unaofaa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Hamza Yusuf, wananchi wa mji huo pia wameelezea hisia zao kuhusiana na jinsi shughuli hiyo inavyoendelea.
Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kukamilika, waumini wengi wa dini ya Kiislamu hujiandaa kutimiza nguzo nyingine muhimu katika kalenda ya Waislamu, ambayo ni kuelekea Meka kufanya ibada ya kuhiji. Na ni wakati kama huu ambapo afisi za usajili wa watu kufurika, huku wanaopania kusafiri kuelekea Meka nchini Saudi Arabia wakitafuta paspoti. Afisi ya usajili wa watu mjini Garissa haijasazwa, baadhi ya waliofika hapa wakiwa wanatafuta paspoti. Hali hii imegeuka kuwa changamoto kuu kwa maafisa husika, hasa kuhusiana na stakabadhi muhimu zinazohitajika kabla ya kupeana paspoti. Mbali na kuwa baadhi hawana vitambulisho vya eneo hili, changamoto nyingine ni kwamba baadhi ya stakabadhi za uraia na za kuzaliwa ni zenye kutiliwa shaka.
Find somebody, he has gone even to university. He is carrying a birth certificate which says he was born 1996. He is carrying an ID which says he was born 1994. He has written in the form he was born 1993. Now, which one is that?
Aidha, Kobia anasema wengi hutoka taifa jirani la Somalia na hata mara nyingine kununua stakabadhi kutoka kwa watu wasio wazazi wao halisi hapa Kenya, jambo linaloweza kuhatarisha maisha ya wananchi wengi endapo maafisa hao hawatakuwa makini.
When these guys come here, they claim that this is my son, this is my daughter. And when we ask for this document, the primary document, that's the birth certificate and the ID, the information which is there is not correct, is not tallying up. So this one gives us a big challenge, and this is why the community, some of the people try to brand us as corrupt officers.
Vijana waliokosa pasipoti kwa upande mwingine wamelaumu maafisa wa usajili wakisema kwamba wao ndio wanaochelewesha na wanapata pasipoti huchukua muda wa miezi 6 au hata zaidi.
Sasa wamesema fingerprinting out yako ndio haijatokea. Kama printing out haijatokea, ID nimepata aje?
Huku pande zote mbili wakirushiana lawama kuhusu shughuli ya kutoa pasipoti hapa Garissa, cha muhimu ni maafisa wanaohudumu katika ofisi hiyo kutekeleza wajibu wao na wakazi kupata haki zao za kikatiba. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.